Kwanza umetokea wapi na umetusikia wapi?
Mimi nimezaliwa Singida ila nilikuwa sasa hivi nimetoka Chanika.
Ehe. Chanika. Ehe. Umeolewa, una watoto?
Sijaolewa, sina mtoto hata mmoja.
Okay. Kwa hiyo Chanika kwa nani? Singida?
Chanika kwa anti yangu. Nilikuwa nafanya kazi Tabata.
Aha. Kazi gani?
Kazi za ndani.
Oh, hizi hizi. Mhm. Kwa unalipa shilingi ngapi?
Nilikuwa nalipwa laki.
Laki. Okay. Kwa nini sasa umeacha?
Nimeacha kwa sababu kanipunguzia mshahara, umeshuka sana.
Ah, kutoka laki akashusha.
Kashusha 50,000.
Na aka eh?
Alishusha 50,000.
Huyu alikuwa anataka kukufukuza tu. Si unajua tena ukitaka kumfukuza mtu una njia, mbinu ni nyingi eh?
Nakwambia toka.
Anajua kabisa huyu 50,000 hata kubali. Na usikute kile kipanki kile. Ulikaa muda gani pale?
Hapana, ilikuwa yeye miaka 4.
Miaka 4 kwenye hiyo nyumba? Really? Mbona umekaa muda wa kutosha kabisa. Au ulimzoea sana? Maana kuna hiyo sifa pia, wadada wakikaa na mabosi muda mrefu wanaleta mazoea. Kwa hiyo mtu akishaona sasa umemzoea kupita kiasi, akikupangia kazi tena ufanyi, unafanya unavyotaka wewe, nayo inakuwaga ni kero. Kwa hiyo sijui kwa nini yani ukae miaka 4 alafu mtu akupunguze kutoka laki mpaka 50,000.
Ni kuna mtu alikuja hapo, ni mwanaume, ni ndugu yake.
Mhm. Mhm.
Alikuja hapa kwa ajili ya nafasi ya jeshi.
Mhm.
Kuna nafasi ya jeshi ilitokea. Sasa yeye katoka Mwanza kuja Dar.
Mhm.
Alivyofuatilia hiyo nafasi ya jeshi ikakosekana. Inabidi akae tu kwa dada yake. Alipokaa kwa dada yake, meenda tu, tulisafiri, tulienda, ilikuwa mwezi wa 6, tumeenda Dodoma. Akanambia kwanza kwenye mwisho wa mwezi pale, mwezi wa 6 kwenda mwezi wa 7. Akaniita, aje njoo, nikaenda. Nikaenda, akanambia shika hela yako, mimi nataka nitoke na huyu kaka. Nikamwambia sawa. Kunipa hivi nikasema mbona ni ndogo? Yaani kaiangalia tu kishikizo ni kidogo. Nikamwambia mbona ni ndogo? Akanambia sasa hivi mtakuwa mnagawana nani? Na Yohana. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kwa sababu haiwezekani, kwa sababu Yohana anakusaidia nje. Nikamwambia aje nje, si uliniambiaga maafande watakuwa wanafagia? Mimi sihusiki, nihusike tu ndani. Akaniambia ndio hivyo, Yohana yuko hapa, kwa hiyo apate chochote kitu. Nikamwambia mimi mshahara umeshuka sana, hiyo hainitoshi. Zingatia mimi ni mwanamke, hiyo hainitoshi. Kwa hiyo nikashindwa. Umeona? Nikashindwa, nikafanya huo mwezi wa 7, mwezi wa 8 nikamwambiaje? Kabla mwezi wa 8 nikamwambia tafuta msichana mwingine, mimi naondoka, mshahara huu haunitoshi kwangu. Akaniambia kweli aje unaondoka? Nikamwambia yeye mimi naondoka. Akasema sawa, mimi natafuta msichana mwingine. Kuna mambo ya ufundi, mimi nataka nisomee ufundi. Na hii akaniambia na huo ufundi wako? Nikamwambia hamna, inatosha. Kwa sababu nilikuwa namsubiria mtoto akue, kuna mtoto mdogo. Nilikuwa namsubiria mtoto akue. Aliniambiaga mwenyewe akue, aende shule, alafu mimi nitaenda kwenye huyo huko chuo. Mtoto amekua, amemaliza kunyonya akatoka shule. Alipotoka shule nikamwambiaje, dada, mtoto si ashatoka shule na mimi niwe naenda kwenye niende kujifunza. Kimya, yani haleti mada yoyote kwenye hiyo shughuli.
Mm.
Nikamwambia hapa hamna chochote kinachoendelea.
Mm.
Kwa hiyo nilipomwambia mimi naondoka, tafuta msichana mwingine nije nimuelekeze ili hata siku naondoka asiwe na ugeni. Akasema haya basi sawa. Na hivyo akaleta msichana wake. Mimi tarehe 4 mwezi wa 8 nikaondoka zangu, kaenda Chanika kwa aunti yangu.
Mm. Kwa sisi ukatujuaje sasa?
Mimi nimeanza kuwafuatilia toka niko Segerea. Muda sana nilikuwa nakuonaga Insta.
Mm.
Ndo nimewajulia humo.
Ila ukujua kama kuna siku utatuhitaji.
Nilikuwa najua. Kwa sababu kuna siku najua kabisa hapa nitatoka, malengo yangu bado nitakuja huko.
Okay. Sawa. Hizo ndio changamoto za kawaida. Cha muhimu ni kwamba unapopata changamoto usikate tamaa. Mlango mmoja ukifunga unafunguliwa mwingine.
Kabisa. Kabisa.
Ndio hivyo. Kwa hiyo inawezekana kukushushia mshahara ndio kukakupa ujasiri wa kupandisha mshahara, kwa sababu huku mishahara yetu iko juu ya huo uliokuwa unalipwa. Kwa hiyo ulikuwa unalipwa laki, hapa kwetu mishahara inaanzia 150,000.
Ni kweli.
Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaweza akasababisha jambo ambalo litakufanya wewe upige hatua yani, si ndio?
Ni kweli.
Maana bila kupunguziwa hiyo 50,000 nafikiri usinge, bado ulikuwa umerelax. Unajua tuna binadamu watu tunapenda kukaa kwenye comfort zone, eh? Sehemu ambayo ushaizoea, unaogopa taanziaje, yani unaona kama uvivu fulani, lakini kumbe ili upige hatua unatakiwa utoke pale ulipopazoea.
Ni kweli.
Na hata Mungu alimwambia Abraham, ondoka uende kwenye hiyo nchi ambayo haijui, lakini akamwambia nenda. Maanake ili ufanikiwe baraka zako hazipo pale ulipopazoea.
Ni kweli.
Inabidi utoke uende ukakutane na watu wapya, mazingira mapya. Sasa wadada wengi ndio hivyo, mazingira mapya, wengine waoga, wanaanza kusema mabosi wakali kina Sara. Mwishoni mtajikuta mnarudi nyumbani. Ukirudi nyumbani unarudi kwenye umaskini. Yaani unatakiwa mbele kwa mbele. Bosi mpya huyo huyo akuchangamshe, mkali huyo huyo ndio akuchangamshe na ukali wake, ndio unaongeza tija, unaongeza ujuzi, si ndio? Ukiweza kufanya majukumu yake vizuri akatulia, ukali ukatulia, manake umeiva. Sasa ukiwa umeiva, wewe tena sio wa mshahara ule. Sio wa mshahara ule. Yaani wadada hawajui tu. Mabosi wakali ndio wazuri. Ndio wazuri hao, ndio anakunoa, anakupika, yani kama dhahabu ikiingia kwenye moto, si lazima ichomeke jamani. Kwa hiyo huwezi kwenda kwenye nyumba ya mtu ambayo sio sehemu uliozoea kukaa. Hao watu wajui, wana tabia zao, wana namna wanavyofanya mambo yao. Kwa hiyo wewe lazima mwanzoni pawe na ugumu. Ni sawa sawa na mtu anayeenda gym. Ukianza kwenda gym lazima ukibeba zile vyuma misuli itauma kweli kweli.
Kweli.
Au kufanya mazoezi yote hata ya kukimbia, kutembea. Ndio hivyo hivyo mnapoenda kwenye majukumu. Yaani mkitoka hapa mkienda kwenye nyumba za watu, yaani chukulia kama ndio umeenda unaanza gym. Wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza ni fighting. Bosi wako kumuelewa, kufanya majukumu yake vile anavyotaka, kutakuwa kuna hiyo hali ya, lakini ukishakaa sawa, basi mambo yanaenda sawa. Kwa hiyo dada Grace, karibu.
Asante.
Najua wewe ni mzoefu. Kama nilivyosema na wengine ndio hivyo hivyo na kwako. Kama bado unaendelea kukusanya hela, ukifanya kazi na mradi wetu kwa kuzingatia yale tunayowaelekeza, utafanikiwa, utajenga ujuzi na utajitambua. Umeelewa eh?
Sawa.
Utajitambua, utaenda kwenye maisha ukiwa una confidence. Kwa sababu wanawake wengi wanaenda kwenye maisha wakiwa wanaona kama hawawezi, kama vile Mungu alitunyima nini, kumbe ni uoga wetu na ule ujinga wa kutokujua vitu. Lakini ukiwa kwenye huu mradi na ukiwa chini yetu, sisi tumetumwa hapa kuja kuwafungua wanawake kwenye vifungo vya ukandamizaji, umaskini, kujiona wanyonge. Hiyo ndo kazi tuliotumwa hapa kuwahudumia. Na wale ambao wanatufuatilia wamepata empowerment ambazo zinawasaidia kuendesha maisha yao. Kwa hiyo karibu, ingia kwenye program zetu ziweze kukunoa vizuri ili uzidi upande viwango. Ukifanya kazi na sisi mwaka mmoja, uwezekano ni mkubwa kabisa na wewe wa kupanda daraja.
Sawa.
Haya, karibu sana.
Asante.
Haya.